Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu msikilizaji mahala popote ulipo. Leo ikiwa ni tarehe 26 ya mwezi wa 10 ya mwaka 2024. Taarifa zilizozagaa katika vyombo vya magharibi na Mashariki ya Kati ni kwamba Israeli imeweza kuishambulia Iran usiku wa kuamkia leo Jumamosi kwa makombora yaliyorushwa kutokea angani kwenye vyombo vya anga kama vile ndege mbalimbali. Ndege ambazo zimetumika kuishambulia Irani ni kama ndege za F-35 na makombora mengi yameonekana angani yakielekea katika maeneo mbalimbali, ingawa ulinzi wa anga wa Irani uliweza kudhibiti sehemu kubwa ya makombora hayo. Habari za awali mpaka sasa zinaeleza kwamba ni kadirio la makombora yapatayo 5 mpaka 6 ndio yaliweza kutua kwenye ardhi ya Iran. Mapema kabisa Daniel Hagel, ambaye huyu ni msemaji mkuu wa jeshi la Israel, alisema right now the Israel Defense Force is conducting precise strike on military target in Iran.
Right now, the Israel Defense Forces is conducting precise strikes on military targets in Iran.
Akisema kwamba kwa sasa majeshi ya ulinzi ya Israeli yanatekeleza mashambulizi katika maeneo ya kijeshi ya Iran. Hayo aliyasema mapema kabla ya kuamkia saa 11 ndivyo taarifa hizi zikatokea. Lakini kwa kupitia wasemaji na watafiti wanatueleza kwamba mmoja kati ya waliokuwa washauri wa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, mama mmoja aitwa Ruth Blum, alisema kuwa Israeli kuishambulia Irani kwa ufasaha ni vigumu kwa sababu sehemu kubwa ya Mashariki ya Kati imegoma kutumiwa anga zao kuishambulia Iran. Alidai kwamba Jordan imekataa, Syria haiwezekani, lakini pia Iraki haiwezekani. Nchi kama vile Saudi Arabia, hii akasema yenyewe inaongea lugha mbili, mchana na kuambia hili, usiku inabadilisha inaongea mambo mengine. Kwa hivyo kutumia mashambulizi au kuishambulia Iran kunahitaji kutumia ndege, na ni vigumu sana ndege hizo kuweza kulenga kwa ufasaha shabaha husika katika maeneo ya Iran. Kwa mujibu wa mama huyu, anatueleza kwamba makundi ya silaha zilizotumika au aina ya silaha zilizotumika au zitakazotumika zitakuwa vigumu kulenga shabaha vizuri na kulenga maeneo kusudiwa vizuri, kwa sababu hakuna uwezekano wa kulenga direct kwa kutumia anga za nchi hizi, bali kwa kutumia ndege na vifaa ambavyo vitakavyoweza kuruka mbali zaidi na visionekane.
These countries that said they wouldn't allow the airspace to be used. So we will find out later, probably, or at some point, which airspace, who did allow Israel. For all we know, it could be Saudi Arabia. See, the trouble is that what is said in public is not said, what is said in private is often not said in public. So I can't answer that exactly right now. But what we do know is that Israel got there. And you're talking about something like close to 1,000 kilometers away from Israel. And for the Air Force planes to be able to go that far undetected, it couldn't be that they're undetected. It's too far. It's not like Lebanon, which is right here, and Gaza, which is right here, even Syria. So I think that we should wait to see what emerges.
Kikubwa zaidi cha kuweza kusubiria hapa ni pale tutakapoona Irani itatoa majibu gani. Kwanza hasara ilizozipata ni kiwango gani kutokana na mashambulizi, ingawa kwenye anga ya Irani mpaka sasa inaonekana mifumo ya ulinzi wa anga ya Irani iliweza kutengua sehemu kubwa ya makombora yaliyotumwa. Inasemekana kwamba zaidi ya ndege 100 za kijeshi zilirushwa na jeshi la Israeli kuelekea Iran. Kwa hivyo tuna muda wa kuweza kupata taarifa zaidi na kupata uchunguzi zaidi kuweza kuelewa ni kitu gani kilichotokea huko Iran. Pamoja na kwamba twaripoti mambo kama haya, lakini sisi tunapaswa Kuililia amani katika dunia yetu hii, kwa sababu dunia hii pasipo na amani hakuna kitu kitakachofanyika. Israeli na Irani lazima zifike mahala zikae chini kuweza kutatua mgogoro huu, na ili mgogoro huu uweze kutatuliwa ni lazima maslahi ya Wapalestina, maslahi ya watu kutoka